Mkono. Toujours. Tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains. Umoja, umoja, umoja wajia, umoja. Iende mbele injili ya Yesu, Ndio maana tunawaambia iende mbele.
Iende mbele.
Ndio maana tunawaambia
iende mbele.
Jia toujours, toujours. Jia, jia, jia.
Ina, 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 ina.
Magnifique. Prenez place. Aha, ninaona ya kwamba kuwaongelesha, lakini sababu jinsi tunavyoona huduma zinavyokuwa vizuri, na ningelitaka niweze kuendelea hadi jioni, sababu mimi nimefurahishwa na programu nzuri hii, lakini Roho wa Mungu atajaribu kutusaidia ili tuweze kufika kwa malengo la fundisho letu, sababu nyuma yangu kungali kuna mafundisho mengine mengi. Hebu tumuombe Mungu tunapoingia katika mahubiri yetu. Mungu wetu Baba Mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru mara tena kutupatia sabato nzuri hii katika kanisa la Maranatha. Jina lako lisifiwe sana. Kwa hiyo
Amen.
Niwashukuru mara tena kwa ajili ya kazi zenu ambazo mnaendelea kuzitimiza katika kanisa la Maranatha. Wazee wa kanisa wabarikiwe na viongozi wote wa vijana wabarikiwe, na kila yeyote ambaye amewasili hapa akihusika na hii kazi abarikiwe katika jina la Yesu. Wapendwa katika Kristo, tunaendelea kuwashukuru kwa vijana wote ambao wamehitimu leo. Tunaendelea kuwashukuru wote viongozi ambao wametuunga mkono, wazee wa kanisa, walei pamoja na watoto, kila yeyote ambaye amewajibika mara tena tunawashukuru sana. Tumesomewa fungu ambalo lilionekana katika kitabu cha Malaki 4, shauri lake ni la 6. Ningelitaka tuwe na nilitaka leo tuweze kujiuliza toka kanisani baada ya umri mchache fulani hivi walikuwa kanisani, lakini wanaamua kuondoka kanisani. Kwa nini watu wengi wanaondoka kanisani wanapofika katika umri wa mwaka, wanapokuwa vijana? Wapendwa, ni kwa sababu watu wengi hawaweki vipaumbele katika huduma hii ya vijana, na ni kwa sababu labda tumeweka vipaumbele katika doktrini ya kanisa, na vijana wanaona ya kwamba hawawekwi vipaumbele katika programu za kanisa. Tunawashughulikia wazee, tumewawekea masemina mbalimbali, lakini kwa namna ya kuwasaidia vijana tumekosa namna ya kuwahudumia. Ndio maana vijana wengi wameondoka kanisani. Wakati mtumishi wa Mungu Malaki aliandika kitabu chake, amekiandika miaka 443 ama 400 Kristo alikuwa hajakuja. Na anapoandika maneno haya ni ya kwamba wakati ule watu walikuwa hawajali watoto nyumbani, watoto walikuwa hawahudumiwi vizuri, hata kanisani watoto walikuwa hawahudumiwi. Kila mtu alikuwa akikomaa kama mbuzi, na jinsi mnavyojua mbuzi anapozaa mtoto, mtoto huyu anazaliwa anapokuwa na maisha. Haijalishi education yoyote ambayo mama mbuzi atampatia huyu mtoto, ili mtoto amfundishe kuheshimu, aweze kumfundisha mtoto yake ya kwamba anapaswa kuheshimu rafiki zake, anapaswa kuheshimu mbuzi zingine ambazo zitafanya nini, zitakuja kuzaliwa nyuma yake. Mbuzi anazaliwa, hakuna chochote ambacho anaweza kufundishwa ili aweze kuwa na adabu kwa mama yake. Ndio maana unapoona mtoto mbuzi anapokomaa, anapokuwa mbuzi ya kiume, utaona ya kwamba hawezi kuwa na adabu kwa mama yake. Utaona ya kwamba ataanza kuongea lugha ya upendo hata kama ni nani, ni mama yake, sababu yeye hafundishi ya kuwa huyu ni mama yako, unapaswa kumheshimu. Wapendwa, wakati ule Malaki alipoandika ya kwamba itatokea muda Ambapo nitampeleka Eliya ili aweze kurudisha roho za baba kwa watoto wao, na watoto vile vile waweze kurudishwa kwa wazazi wao. Kwa sababu aliona ya kwamba kwa muhula wake, hata kama alihubiri, wazazi walikuwa hawajali na education ya watoto, na vile vile watoto walikuwa hawajali vile vile mafaa ya wazazi. Kila mtu alikuwa akiendelea kufanya ile ambayo anayoitaka. Unaposoma kwa shairi lile ambalo liko juu, shairi la 5 katika kitabu cha Malaki 4, Malaki 4 shairi la 5 nasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja hii siku ya kuogopa. Malaki akaandika ya kwamba Eliya atakuja kutokea, na unaposoma ndani ya kitabu ya Mathayo unakuta ya kwamba aliyetokea kama Eliya wa pili alikuwa ni Yohane Mbatizaji, ili kwamba aweze kutengeneza, aweze kuwasaidia watu waweze kuponya, waweze kutubu dhambi zao, zile dhambi ambazo walikuwa waonee tena watoto huruma, wasiwapeleke katika shule za manabii, shule za kanisa, wasiwapeleke katika shule ambapo wanaweza kupokea education ambayo inakuwa nzuri. Ndio maana akatoa unabii kwamba atatokea Eliya ambaye atawasaidia wazazi wale ambao walikuwa wamesahau, wawarudilie hao watoto waweze kuwapatia education ambayo inayokuwa nzuri. Na vile vile kadhalika kwa watoto, Roho Mtakatifu ni dhambi mbele za Mungu. Haleluya! Aha, mnaweza kusema amen kwa sababu kuna watu wengi ambao wangeliwajibika na kazi hii lakini hawafanyi nini? Hawajali. Kuna mapastors wenyewe unawakuta ndani ya kanisa yao inapokuwa siku ya Sabato, siku ya tatu, kama tunavyojua Sabato ya tatu ni ya wanani? Ni wa vijana. Unakuta hata pasta mwenyewe hakuvaa tenia nini ya jia, na tumetuma matangazo ya kwamba vijana, hata kama ni pasta, msimruhusu kupanda wapi? Kwa madhabahu, kwa sababu hiyo ni siku imetangazwa, imeingia ndani ya voti ya kanisa ya kuwa hiyo siku ni ya wanani? Ya wa vijana. Na asionekane mwimbaji ambaye hakuvaa hata teni kwa kupanda wapi? Kwa mimbara, kwa sababu hiyo ni siku ya wa vijana. Acheni waimbaji vijana waimbe, watalipenda kanisa wakilitumikia, hiyo itawasaidia wanapofanya kazi pamoja na Mungu, wataendelea kulipenda kanisa wala hawataendelea kutoka. Elia atakuja kuwafundisha na roho za baba za kwa ajili ya ndoa, sababu huko ambapo alienda kwa shule, alipomaliza shule alipata kazi, na huko huko ndiko alipata mwanamke ambaye alimleta aweze kumuonyesha wazazi wake. Wapendwa, leo watoto tunapowatuma inaonekana ya kwamba anapumzika, anasema ya kwamba ninapumzika na huyu vie ambaye kila mara anafanya nini? Ananisumbua. Anaenda anapoona ya kwamba anakwenda kupata uhuru, wengine wengi wanakwenda kupotea. Anaenda kwa sababu maneno haya Eliya ambaye alitabiriwa amekuja na amekuambia ni wakati wa roho yako kuweza kupokea haya maneno, kupokea roho, ule moyo mgumu uliokuwa nao, kutokujali hiyo idara na kuweza kuingia ndani na kupatana na vijana. Mungu wa mbinguni akusaidie leo. Simama uombewe, ili na wewe roho yako iweze kugeuka, ili watoto hawa waweze kuwajibika katika matengenezo ya kanisa. Na watoto wote ambao walikuwa wana mvutano wala chama hiki wakiangalii, Eliya ameshafika, anawaambia ya kwamba tubuni, tumikeni pamoja ili tuweze kuendelea na hiyo safari, ili tuwahubiri wengine wanaokuwa nje, isionekane ya kwamba hata nyumbani hatupatane. Lakini leo ningelitaka nione ya kwamba sisi sote tunaenda kujiangaje ili kwamba tuweze kurudisha mafikara yetu kwa watoto na watoto wetu waweze kurudisha mafikara yao katika hiyo idara ya vijana. Ni wangapi wa baba ambao ningelitaka wasimame wanajiangaje nao vile vile ya kwamba sawasawa wameona wababa wengine wameshafanya hiyo engagement, nao wangelitaka siku zijazo waweze kufanyia hiyo engagement, Na waweze kutusaidia katika uongozi.
Tunafurahi sana mara tena kuona jinsi tulikuwa tumeachana na wapendwa wetu hawa. Kumepitika mambo mengi, hata kuna watu wengi ambao walitarajia kufika siku ya leo, haikuwezekana. Wengi wamelala, hata inawezekana wamoja wamelala bila matumaini ya uzima wa milele. Sisi ungali unatulinda, sio kwamba sisi ni wema kuliko wengine, lakini ni neema yako ya kipekee. Tunakushukuru sana kwa siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa mafundisho ambayo yametolewa na mtumishi.
Bale ni bashefu guide. Ona, pardon.
Ndugu mtazamaji, tunashukuru Mungu kwa majina. Mimi ni mchungaji bora Manara Best. Kwa chama cha vijana wananiita Lievre Pina. Nakuwa kama mentor kwa kundi ambayo inaitwa Senior Youth Leader, pia kwa Master Guide nakuwa vile vile mentor. Tumemaliza mikutano ambayo ilikuwa kambi ambayo ilikuwa ikiwafundisha wa Master Guide na wa Senior Youth. Tunamshukuru Mungu kutupatia uzoefu huu. Tunashukuru uongozi uliotupatia mamlaka ya kufundisha wengi. Kwa kweli kwa mimi peke yangu singaliweza. Aliyetupatia hekima, busara ni Mungu pekee na ujuzi. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba wale ambao tulifundisha na tukavalisha leo wasiishie pale, na wao wakuwe wa mentor na wafundishe wengine, na Mungu awabariki.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi ni mchungaji Grace Muvunga ninayesimamia huduma za vijana katika North East Congo Union Mission. Ninataka kukupatia taarifa ya kwamba tumemaliza mikutano ya vijana ama kambi ya vijana iliyoanzishwa tangu siku ya tatu ya juma na leo ni siku ya Sabato. Tumekuwa na mikutano mizuri ya mafundisho kwa ajili ya vijana wadogo wadogo na kwa ajili ya vijana wakubwa wakubwa vile vile. Na leo tumehitimisha waongozi wa wadogo wadogo ambao walikuwa ni 32, yaani 32 ambao wamekuwa wa Master Guide. Na kuhusu wale wa SYL waliohitimu leo ni 13 ambao watatusaidia kwa ajili ya kuwasaidia vijana wakubwa wakubwa wanaokuwa katika umri wa miaka 21 hadi 30 na kuendelea. Niwashukuru tena waongozi wa kanisa mahali ambapo tumefanya mikutano kwa ajili ya kutupokea, kwa sababu miongoni mwa waliohitimu kunakuwa wazee wa kanisa wa hapo Maranatha, na wengine ambao walihitimu ni kiongozi wa walei katika field yote, naye vile vile ameamua ya kwamba aweze kutusaidia kwa ajili ya kuwasaidia watoto ili waweze kufundishwa namna ya kuhubiri, kwa sababu tunaandaa hata mikutano mikubwa ya watoto mwezi wa 12. Kwa hiyo hiyo imekuwa shukrani sana katika Central Kivu Field ya kwamba watatusaidia. Mungu awabariki sana.